Pia mradi wa TASAF kwa kutupangia kupata fedha za shilingi bilioni 1 na milioni 500 ambazo tunazipokea kwa awamu. Awamu hii ya kwanza tumepokea milioni 416 ambayo itatekeleza miradi ikiwepo mradi huu wa ujenzi wa jengo la nje katika kituo cha afya Lulembela, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa mabweni katika kata ya Homolwa, shule ya sekondari Homolwa, shule ya sekondari Ngemo na shule ya sekondari Ikobe. Tunashukuru sana kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutambua mahitaji ya wananchi na kujielekeza katika utatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi. Na sisi tuko tayari kuungana mkono na yeye kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa ukamilifu na inaisha kwa wakati na kwa viwango vinavyohitajika. Natoa wito kwa wananchi kwamba serikali inajitahidi sana kutatua changamoto za wananchi. Wananchi sasa wana jukumu la kujitokeza kushiriki katika shughuli za miradi ikiwemo kuchota maji, kusomba mchanga, kusomba mawe, kusomba kokoto na kadhalika ili kupunguza gharama za miradi. Na kama tunavyofahamu kwamba vifaa vinapanda bei, kwa hiyo tutakapokuwa tunajitolea nguvu zetu itatusaidia pia katika kukamilisha miradi kwa ufanisi unaohitajika.
Kwa majina anaitwa Dr. Teopista Elisa ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutuletea fedha kupitia mradi wa TASAF kwa ajili ya kutujengea kituo cha afya Lulembela. Kwa ukiangalia kituo cha afya Lulembela kwenye hii kata ni kata ambayo ina wakazi wengi, wakazi wake wanazidi 28,000 na hii kata ilikuwa tu na zahanati pekee. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mzigo mkubwa ambapo ulikuwa kwenye zahanati. Kwa hiyo kituo chetu hiki kitaweza kuisaidia sana jamii ambapo ilikuwa inapata huduma mbali. Katika wilaya yangu vituo ambavyo vinaweza nikasema vinatoa huduma za CEmONC ni vituo viwili, kituo cha afya Masumbwe lakini na kituo cha afya Iboya. Lakini vituo nilivyo navyo ni vituo vinne, lakini vingine havijaanza kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo kadri tunavyoenda huduma zinaendelea kupanuka na mwisho wa siku tunaweza tukaja kukava huduma zote ambazo zinahitaji kwenye kituo cha afya kulingana na kwamba huu mradi utaendelea kutekelezwa kwa awamu. Kwa hiyo kwa sasa tutaanza na jengo la OPD ambapo litaweza kutoa huduma kwa wale wateja ambao wanakuja na kuweza kurudi, lakini kadri tunavyoendelea tutaweza kujenga tena majengo mengine yanayokuwa yameambatana kwenye kituo cha afya. Nilivyosema tunavyo vituo 18. Kwa hiyo hivyo vituo 18 ukitoa hizo vituo vya afya vinne unapata zahanati 14.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sifa ziwaendee nyinyi viongozi wa kiwilaya, lakini sisi kwenye kata mnapotujengea hii miundombinu, ninaamini kituo cha afya ni kituo kikubwa, majengo yake yatakuwa mengi kama unavyoona karakana zinavyoendelea, lakini majengo haya yatatoa huduma kwa wananchi wa Lulembela. Na washukuruni sana wilaya yetu ya Mbogwe, mmetujali, mmetutengenezea mazingira mazuri, mnatuthamini. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwa sasa kwa kweli kwa tunahangaika sana, mtu unahangaika njiani humo unakosa na muda, unafika umehangaika sana, lakini kwa sasa kilomita mbali sana tulikuwa tunaenda kwa ajili ya huduma, lakini kwa sasa tena tuko vizuri kwa sababu tumesogezewa huduma hapa mahali hapa katika kijiji cha Nyikonga, kata ya Lulembela.
Tulikuwa tunasumbuka sana tukiugua, tunaenda Ushirombo, Geita, yani tunashukuru sana.
Naitwa Benedetta Fortunatus, mkazi wa hapa Lulembela, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Ninashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi huu ambao utatusaidia sisi kama wananchi. Kwa sasa nitasemea kwa upande wa wajawazito, kwa tunasumbuka sana kwenda Ushirombo, baadaye hapo ikishindikana unaenda Geita, ila kwa sasa hivi kwa kuwa wametuletea karibu, hayo matatizo mengine hayo madogo madogo hayatakuwepo. Kwa mfano Ulikuwa ni umbali sana kutoka hapa kwenda kule Ushirombo. Sasa unakuta mgonjwa amezidiwa, inabidi afanyeje? Yani asifike. Muda mwingine anafia njiani.